Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana amefanya kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kitakuja kuwa na potential kubwa sana, na nadhani atakuwa amefollow through yale maneno ambayo alishawahi kuyaweka wazi. Kuna vitu ambavyo alishawahi kuvizungumzia Harmonize. Kwa hiyo sasa kama kweli hii issue ambayo ameigusia jana katika show ambayo ameifanya kule Zanzibar katika party ambayo inafahamika kwa jina la Full Moon Party, kama ni kweli basi atakuwa amefunga huu mwaka kibabe kweli kweli, kwa sababu hii issue alishaizungumziaga before na watu wengi sana walikuwa wana expect kuona nini kitakuja kutokea. Sasa at the end of the day ni kwamba Harmonize kweli bwana amefanikisha hilo, na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa watu wengi sana walikuwa wanasubiria waone, je, time will tell, yani je ni muda gani Harmonize ataachia hizi ngoma, kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi kufungukaga Harmonize kwamba ameshafanya ngoma takriban 5 na Burna Boy, ukiachana na ile ambayo tayari imeshatoka ya ambayo alifanya na Diamond Platinumz kipindi kile wakati wako WCB. Sasa baada ya pale Harmonize amedai kwamba ana ngoma takriban 5 ambazo amefanya na Burna Boy na bado hazijatoka, lakini anatarajia kwamba zitatoka hivi karibuni, yani as soon as possible. Hicho ndo kitu ambacho Burna Boy Harmonize alikisema. Sasa tukaona kimya. Lakini pia vile vile upande wa pili kunapo pia Diamond naye pia amefanya kazi na Wizkid, ambapo na yeye pia amenyamaza kimya, hajatoa ngoma hiyo mpaka leo hii. Sasa watu wanaona kama vile hawa watu wanategeana kwamba kila mtu ana mawe yake yako ndani, anamsubiria mwenzie atoe. Sasa huku Diamond anamsubiria Harmonize atoe, na pia vile vile pia the same thing applies pia kwa Diamond, naye pia anasubiria kwamba Harmonize naye pia atoe kwanza ngoma zake na Burna Boy. Sasa Harmonize bwana, jana katika show ambayo ameifanya kule Zanzibar, amefunguka kwamba ana mpango wa kutoa ngoma mojawapo ambazo ameshazifanya na Burna Boy, na anaitoa ngoma hiyo next week, yani wiki inayokuja hii Harmonize anaachia hiyo ngoma ambayo amefanya na Burna Boy. Na kiukweli kabisa ni kwamba sasa hivi hapo bwana Burna Boy ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri duniani, sio Tanzania au sio Afrika au Nigeria. Huyu jamaa anafanya vizuri worldwide, yani duniani kote Burna Boy anawakilisha, duniani kote Burna Boy anakimbiza. Yani Burna Boy ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi almost worldwide, yani popote pale sasa hivi Burna Boy anaweza kwenda kufanya na akajaza show, kwa sababu show za watu kama wakina Diamond na Harmonize wakiendaga kule Marekani waga wanahudhuria watu ambao wanaongea lugha ya Kiswahili sana sana, wabongo, watu kutoka huko Afrika Mashariki. Lakini tofauti kabisa na Burna Boy, yeye akienda mpaka wazungu wa China wote wanakuwepo katika show yake, na ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba ni very impressive. Na hata sasa hivi kumekuwa na argument japokuwa kwa muda mrefu sana watu walikuwa wanadai kwamba Wizkid na Davido ndo wasanii wakubwa Nigeria, lakini sasa hivi kumekuwa na mjadala mzito sana, watu wakidai kwamba sasa hivi kwa Nigeria msanii namba 1, na sio tu wa Nigeria, yani Nigeria na Afrika kwa ujumla, msanii namba 1 ni Burna Boy kutokana na mafanikio ambayo ameyafanya. Burna Boy bwana amejaza mpaka Oxygen Arena, ukumbi ambao unachukua watu zaidi ya 22,000. Burna Boy amejaza. Burna Boy ameingiza kiasi cha bilioni 2 kama point nane hivi, yani ni sawa sawa na kama zaidi ya milioni 1.8 za Kimarekani, ambazo kibongobongo ni zaidi ya bilioni 2 kwenda 3 hivi kwa siku moja. Hayo ni mauzo tu ya ticket. So unakuwa umeshaelewa kwamba huyu jamaa ni mtu wa aina gani. Burna Boy amevunja rekodi ambazo amejaza ukumbi wa pale, na ukumbi huko New York Marekani pale Madison Square Garden, ambao ni ukumbi ambao watu wanaojaza ni wachache sana, akiwemo Ed Sheeran, akiwemo Michael Jackson, Beyonce, Jay-Z pamoja na Adele. Hao ndio watu ambao walijaza ukumbi ule pamoja na Rihanna by the way. Hao ndio waliojaza. Sasa katika hiyo listi pia vile vile Burna Boy ni moja kati ya watu ambao wamejaza ukumbi huo. So mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba huyu jamaa sasa hivi ni bora, ni msanii bora kabisa, yani kwa hapa Afrika yeye ndo msanii namba 1 Burna Boy. Sasa Harmonize bwana amebahatika kweli kweli kuwa na chemistry nzuri au ameiva na Burna Boy na wakaamua kufanya kazi kadhaa za pamoja kama 5 hivi. Na Harmonize nadhani pia amekuwa ni mjanja sana kwamba amefanya kazi na Burna Boy kitambo lakini akawa amezificha ndani. Sasa hivi Burna Boy yuko on trending, yani ana hit almost duniani kote. Harmonize anataka kuachia hizi collab, which means kwamba zitamnyanyua Harmonize haraka sana.
Yaani hizi collab zitamnyanyua Harmonize chap chap, kama akifanya akiachia audio akiachia na video, huyu jamaa anaondoka chap chap. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize mwenyewe amekitaja jana katika show yake huko Zanzibar, akadai kwamba wiki ijayo ataachia kolabo hiyo kati yake yeye pamoja na Burna Boy, na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend kweli kweli. Kwa mfano kuna page hapa amepost akasema kwamba bwana Harmonize apiga show Zanzibar akiwa nusu tupu, lakini katika show hiyo ameelezea kwamba ataachia kazi na Burna Boy. Kuna mtu hapa amekuja ameweka nakala hapa ambayo kidogo ya kumkandia Harmonize. Huyu jamaa anaitwa Tiger amesema kwamba bwana jana Burna Boy wa Chitoholi Harmonize amepiga show Zanzibar, cha kushangaza akiwa stejini alianza kupunguza nguo moja moja akabaki na boxer. Pia boxer hiyo akaipandisha mpaka akawa nusu tupu. Kwa hapa Tanzania, msanii mwingine aliyewahi kubaki na boxer stejini ni Ibra. Ilikuwa ni mwaka 2020 kwenye show huko Mtwara. Meja Kunta ilikuwa ni mwaka 2020 pia huko Kahama. Zamani pia Diamond alishawahi kuvua, watu wengi sana walikemea tukio hilo. Mpaka sasa lengo la Harmonize kufanya show akiwa amevaa boxer tu hatujajua lilikuwa ni nini, kwa Wapemba halijajulikana. Okay, kuna mtu mwingine anasema unahisi kwa nini jamaa amefikia hatua hiyo? Hivi Zanzibar kuna joto sana au ni aje? Ameuliza hivyo. Lakini pia vile vile kuna page hapa ameandika kwamba wamezungumzia issue ya Burna Boy ya Harmonize kufanya kazi na Burna Boy, ambapo ameandika kwamba Harmonize akiwa jukwaani kwenye tamasha la Full Moon Party visiwani Zanzibar amefunguka kuachia wimbo mpya na msanii nyota mwanamuziki kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Burna Boy wiki ijayo. Kuna page nyingine nayo hapa ameposti hivyo hivyo, ameandika kwamba bwana, public announcement, Harmonize anaisimamisha Tanzania featuring Nigeria, anamshirikisha Burna Boy katika wimbo unaotoka wiki ijayo. Kuna mtu mwingine naye pia ameposti hapa, amesema bwana Harmonize anasema kwamba anaachia wimbo wake akiwa ameshirikiana na Burna Boy wiki ijayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tunasikilizia kwamba kweli, kwa sababu hii issue ameshawahi kuizungumza sana na kutimiza kwamba kweli ataachia collab yake na Burna Boy. Watu wengi sana wamekuwa wakisubiri, watu wengi sana wamekuwa wakisikilizia kuona kwamba je, huyu jamaa kweli ataachia hiyo collab? Je, kuna hiyo collab kweli au la? So watu wengi sana sasa hivi wametulia bwana, wanataka wajue kwamba nini kita happen. Watu wengi sana wanataka kujua kwamba nini kita happen juu ya mtu mzima Harmonize. Kweli kuna collab ambayo amefanya na Burna Boy ambayo ataiachia kwa mwaka huu hapa 2022. Hiyo bwana itakuwa ni balaa zito kiukweli iwapo kama ataamua kuachia hiyo ngoma. Nadhani itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo watu watafurahia sana, hususan mashabiki wa Harmonize na mashabiki pia hata wa Bongo Flava kwa ujumla. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.